السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tunazirejesha shukrani za dhati kwa Allahu Tabaraka wa Taala kwa kutujalia na kutuwafikia tukawepo mahali hapa katika wakati huu. Wakati huu ni wakati ambao ni mtukufu na ni wakati ambao ni mzuri, haswa tunapokuwa katika mambo mazuri kama haya kwenye nyumba yake Mwenyezi Mungu na kwenye kufundishana machache ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Na zamani wanazuoni walikuwa wakisema ma baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha, baina ya maghrib na isha hufanya Mwenyezi Mungu anachokitaka, humuongoza mwenye kumuongoza na humbarikia mwenye kumbarikia na kadhalika. Katika darsa yetu ya leo ya Jawamiul Kalim twaanza hadithi ya 6 ambayo inasema: An Abi Abdillah An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma qala, imepokewa kutoka kwa baba yake Abdullah ambaye ni An-Nu'man ibn Bashir, Allah amridhie, amesema huyu sahaba: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqul, akisema: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halal iko wazi na hakika haram iko wazi. Mtume anasema wa bainahuma, na baina ya hayo mawili, baina ya halal na haram, hapo katikati, umurun mushtabihat, kuna mambo yenye kudangamaniza, ama kwa lugha mzuri, kuna mambo yenye kuchanganya, mambo yenye kutatiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayajui mambo hayo watu wengi sana. Faman ittaqa shubuhat, basi yoyote mwenye kujikinga na yale mambo yanayochanganya, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, basi hakika ameitakasa na ameisafisha dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhat, na yoyote atakayetuka katika yale yanayochanganya, waqa'a fil haram, atatuka katika haramu. Karai, sawa na mchungaji anayechunga wanyama, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe. Mtume anasema ni kama mchungaji yar'a haula alhima, anayechunga wanyama wake pambizoni mwa mpaka. Yushiku an yarta'a fihi, yuwakaribia kulisha ndani ya ule mpaka. Ala, Mtume anasema jua na kutanabahi, wa inna likulli malikin hima, na hakika ana kila mfalme mpaka. Ala, jua na kutanabahi, wa inna hima Allahi, hakika mpaka wa Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ala, jua na kutanabahi, wa inna fil jasadi mudghah, na hakika katika mwili kuna kinofu. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kikiwa kizuri utakuwa mzuri mwili wote. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na kikiharibika utaharibika mwili wote. Ala, jua na kutanabahi, wa hiya alqalbu, hicho kinofu ni moyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Hadithi hii ni muttafaqun alayh, imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi hii ambayo nimeisoma na kuitafsiri ndiyo hadithi ya sita kulingana na mpangilio wa mwenye kitabu, na ndiyo hadithi ambayo tutatembea nayo katika darsa yetu ya leo kuanzia sasa mpaka utakapofika wakati wa adhana. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameanza kwa kusema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Tuweke kituo cha kwanza hapa kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya hizo mbili kuna mambo yanayochanganya na kutatiza watu wengi, mambo hayo hawayajui. Tukomee hapa. Katika kipande hichi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufafanulia takriban mambo kama manne. Jambo la kwanza, Mtume ametufafanulia kwamba halali safi, alhalalul mahdhu, halali ile swafi iko wazi na watu wote wanaijua kwamba hii ni halali Swafi iko wazi kabisa. Halali swafi katika upande wa vyakula ni mtu kula chochote ambacho kimeruhusiwa kuliwa na ni halali kwake kukila. Mtu kula makulima, kula matunda, kula mboga, kunwa vinywaji vizuri, hizi zote tunaita alhalalul mahdhu. Ukila ule cha halali, ukinwa unwe vya halali, ukivaa uvae vya halali, kwa sababu katika kila mahali hapo kuna vitu havifai. Katika kula kuna vitu hufai kula, hufai kula nyama ya nguruwe. Katika kunwa kuna vitu hufai kunwa, hufai kunwa tembo. Katika kuvaa kuna vitu hufai kuvaa, hufai kuvaa hariri. Katika kuoa kuna watu hufai kuwaoa, huwezi kumwoa dadako, huwezi kumwoa mamako na namna hiyo. Kwa hiyo katika kila upande mtu aifanye ile halali safi, na halali hiyo safi Mtume asema iko wazi, watu wanaifahamu. Hili ni jambo la kwanza. Mtume asema wa innal harama bayyinun, na haramu pia nayo iko wazi, ile haramu safi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha iko wazi, kila mtu ajua hichi cha haramu. Katika kula kuna vyakula ni vya haramu, usile. Katika kunwa kuna vinywaji ni haramu, usinwe. Katika kuvaa kuna mavazi ni ya haramu, usivae. Katika kuoa kuna wanawake ni haramu, usiwaoe. Kwa hiyo kama ambavyo halali iko wazi kabisa na kuna haramu swafi iko wazi, kila mtu yuwajua hichi kitu ni cha haramu. Hizi nukta mbili zikifahamika kwamba halali safi yajulikana na haramu safi yajulikana, basi baina ya hayo mawili sasa kuna mambo yanayochanganya, na hayo ndiyo mambo ambayo tutayazungumza zaidi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna mambo yachanganya. Mtu akiangalia hujiuliza ni haramu hili au ni halali, la mchanganya namna hii, hajui alitie kwenye halali wala hajui alitie kwenye haramu, kwa namna lile jambo lilivyoketi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa akaongeza nukta ya mwisho akasema, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi mambo hayo hawayajui. Kinyume chake wako watu wachache ambao mambo hayo wanayajua, hayawatatizi wao. Watu wengine yanawachanganya, na ndio wengi wanaochanganyikiwa. Lakini kuna watu ambao ni wasomi, wanazuoni, wacha Mungu, hawa hawachanganyikiwi. Yajua hili jambo ni haramu, yajua hili ni halali. Watu wengine ndo wanaochanganyikiwa, hili nilitie wapi mimi, hili niseme ni halali ama niseme ni haramu? Yeye yule mtu yuwajua kwamba watu tu ndo wanaochanganyikiwa, lakini hili ni haramu, hili ni halali. Kwa hiyo wengi ndio ambao hawajui, lakini wanaojua jambo lile wapo. Lakini Mtume ameyaita mambo yanayochanganya, kwa sababu hayakuwekwa kwenye uhalali moja kwa moja wala hayakuwekwa kwenye uharamu moja kwa moja. Ndugu zangu, almuhimu hapa kitu cha kufahamiana ni kwamba hii Qur'ani hii ni kitabu kitakatifu Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa mtume ili tubainishie kila kitu. Na Mwenyezi Mungu hayo ameyasema kwenye Qur'an. Muislamu hakufaa kuchanganyikiwa, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema tumeiteremsha ile ieleze kila kitu. Mwenyezi Mungu asema wanazzalna alayka dhikra litibyanan likulli shay'in, Tumekuteremshia wewe Qur'an ambayo ni ubainifu wa kila kitu. Qur'an yabainisha kila kitu, ndio lengo la kuteremshwa Qur'an, ili watu wasifikie kwenye mambo yanayowachanganya. Baadhi ya waliokuwa wakiitafsiri aya hii kama Mujahid na wengineo walisema kullu shay'in umiru bihi wa nuhu anhu, kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ipambanue kila kitu. Kila kitu ni kitu gani? Wanasema kila kitu kilichoamrishwa na kila kitu kilichokatazwa Qur'ani iliteremshwa ili ipambanue kila kitu, kujulikaniwe hichi kimeamrishwa na kujulikaniwe hichi kimekatazwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sehemu nyingine kuonyesha kwamba Qur'ani imeletwa ituondolee matatizo. Mwenyezi Mungu akasema yubayyinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu yuwabainishia msipotee. Mwenyezi Mungu yatubainishia tusifanye nini? Tusipotee. Sasa kwa nini halafu tupotee wakati Qur'ani imekuja kutupambanulia kila kitu? Qur'ani imekuja kutuwekea wazi kila kitu, tusipotee. Yawaje tupatane na mambo ambayo yanatuchanganya? Achilia mbali Qur'an na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amemjaalia mtumi ndiye mwenye kutufafanulia na kutufungulia wazi yale ambayo katika Qur'ani hatujayaelewa. Ikiwa kitu katika Qur'ani hatujakifahamu, mwenye kutufafanulia hicho kitu ili tukifahamu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio hapo Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani jambo hilo kwamba hilo ni jukumu la mtume. Mwenyezi Mungu amesema wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'an wewe Muhammad ili uwabainishie watu hayo walioteremshiwa. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa itufafanulie, lakini bado tutaweza kutana na mambo tusielewe. Nani atakayetuelewesha? Qur'ani hiyo hiyo ikarudi ikatuambia kwamba wewe Mtume Muhammad ni jukumu lako kuwaelezea kile ambacho hawajakielewa. Tumekuteremshia wewe Qur'ani ili ufanye kazi hiyo. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo tutazielewa na kuna sehemu ambazo hatuwezi kuzielewa mpaka tuelezewe na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio masahaba wa Mtume walikuwa wakimsifu Mtume kwamba ameifanya kazi hiyo ya kufafanua na kueleza wazi kile ambacho wao katika Qur'ani walikuwa hawakielewi. Masahaba walikuwa wakimsifu Mtume kwamba hilo amelitekeleza. Katika jumla ya maneno yao ambayo walikuwa wakimsifu nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni yale maneno ya Sayyiduna Abu Dharr radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Dharr ambaye ni mmoja katika masahaba anasema tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alifishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikufa. Wama ta'irun, na hakuna kindege, yuharriku janahaihi fi sama, kinachotingisha mbawa zake huko mbinguni, illa waqad dhukira lana minhu ilma, illa Mtume ameshatutajia katika hicho kindege vile kufungua mbawa na kufunga ni maana gani hapo, nini kifahamike hapo, nini kisomwe hapo, Mtume ashatufafanulia. Sahaba Mtume anasema hivyo. Mtume ameondoka duniani, hata kindege kikiruka angani tumeshafafanuliwa. Hii haina maana ya kwamba kikiruka tumefafanuliwa kweli, maana yake ni kwamba hakuna kilichobakia kwa ujumla, yani hakuna kilichobakia. Kila kitu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi, Akatufafanulia jambo hili ni hivi, jambo hili ni hivi, jambo hili ni hivi. Na katika ile siku watu walipotia shaka kwamba mtume amekufa, kwa sababu siku mtume alipokufa baadhi ya masahaba walitia shaka, wakawa waona kama ambaye mtume hajafa. Sasa katika siku hiyo ammi yake mtume, yani ndugu yake babake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, kuna maneno aliyasema. Alisema, wallahi ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakufa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hatta taraka sabila nahjan wadhiha, mpaka mtume barabara aliiacha ikiwa nyeupe. Wa ahalla alhalala, la halali mtume alituelezea ni hili. Wa harrama alharama, na la haramu mtume alituelezea ni hili. Akaendelea kusema maneno mengine mpaka mwisho. Anamsifu mtume kwamba mtume hakuondoka duniani mpaka kila kitu alikiweka wazi, cha halali kikajulikana na cha haramu pia kikajulikana, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakumuondosha ulimwenguni mpaka hii dini akamkamilishia. Dini ikakamilika, na ndio mtume akateremshiwa alipokuwa Arafa, ambapo baada ya hapo muda haukuwa mrefu mtume akatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu alimteremshia nini? Alimteremshia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Aliteremshiwa hapo kwamba leo dini yenu nimewakamilishia, neema zangu nimezitimiza, na Uislamu ndiyo dini niliyoiridhia kwenu. Qur'ani ikatamka kweupe kwamba dini hii Mwenyezi Mungu ameshaikamilisha, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akasema, kwa kuwa dini imekamilika, taraktukum ala mahajjatin bayda, nimewaacha katika barabara nyeupe swafi, lailuha kanahariha, uweupe wake na usafi wake usiku kama mchana, waona kila kitu wewe. La yazighu anha illa halik, hawezi kupondoka akaiacha hii barabara ila atakayepondoka ataangamia, kwa sababu kila kitu nimekiacha wazi wazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa Qur'an ili tukiisoma Qur'ani tuelewe, tusipoelewa Mtume atueleze, na alitueleza walillahi alhamdu, mpaka akiondoka kila kitu ashakieka wazi wazi. Lakini katika kupambanua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika kupambanua kwa Qur'ani, kuna mambo ambayo yamepambanuka kwa uwazi zaidi. Yaani ukilisoma hili halina wasiwasi, limepambanuliwa kwa kutosha. Na kuna mambo ambayo kwamba kupambanuka kwake hakukupambanuka kwa uwazi zaidi. Kuna mambo ambayo yamepambanuka wazi, kila mtu ayajua. Mambo kama hayo Muislamu hapewi udhuru akisema mimi hichi kitu sijui. Watu wote kitu hichi wakijua. Mtume ametupambanulia mara ngapi kuhusu haki za wazazi? Ametupambanulia mara ngapi kuhusu swala tano? Watu wote, wewe uje useme hujui, huwezi kusamehewa. Kisha kuna mambo mengine ambayo yamefunguka wazi, lakini zaidi ni kwa wale wanazuoni, na wakakubaliana wanazuoni kwamba jambo hili ni halali au jambo hili ni haramu. Ikiwa wanazuoni wamekubaliana kwamba jambo hili ni halali au hili ni haramu, basi watu wote pia wanatakikaniwa walijue jambo lile na walifanyie kazi, kwa sababu limetangaa kwa wanazuoni. Kisha kuna la tatu ambalo hata kwa hao wanazuoni pia halijafunguka vizuri.
Mambo haya tumeweka katika mafungu matatu. Kuna mambo ambayo yamefunguka wazi wazi, kuna mambo ambayo yamefunguka lakini wanaoyajua zaidi wanazuoni na wameshakubaliana hili ni halali, hili ni haramu. Kuna mambo ambayo hata wao wanazuoni pia kwao hayajafunguka vizuri. Haya ndio ambayo sana yanaleta ikhtilafu, ndio ambayo sana yanaleta mivutano, na mivutano hii haiji ila kuna sababu katika mivutano ile. Kwa mfano, jambo lilimfikia mwanachuoni lakini liliwafikia wachache katika wale wanazuoni, wengine zile nafsi hazikuwafikia wao, kwa hiyo wakawa hawazijui au hawazifahamu, kwa sababu waliozibeba kuzipeleka yale maandiko ya mtume walioyabeba kuyapeleka kwao hayakufika. Sasa mimi Muhsin kwa mfano kwangu yamefika, lakini kwa ndugu yangu Sheikh Hudhaifa hayakufika. Mimi nageuka nasema hichi kitu ni halal, Sheikh Hudhaifa yeye kwa kuwa kwake haikufika yasema kitu hicho kwa kuwa hakikutajwa ni haram. Panatokea ikhtilaf. Sasa kuna watu watakuwa wanasema ni halal, mimi nimesema. Kuna wengine watakuwa wasema ni haram kwa sababu yeye amesema, na si kwamba mimi nimesema kwa sababu nataka kusema, hapana, kwa sababu maandiko amenifikia. Na si kwamba yeye amesema ni haramu kwa kuwa ataka kusema hivyo, hapana, hayakumfikia, ukapatikaniwa ile. Sasa kuna ambazo hazikufunguka baina ya wanazuoni, na mojawapo wa sababu ni hiyo, hawa imewafikia, hawa haikuwafikia, tayari ikawa jambo lile halijulikaniwi liekwe huku ama liekwe huku, lishakuwa ni kama lenye kuchanganya jambo lile. Miongoni mwa sababu pia ya kufanya jambo lionekane la changanya ni kwamba wakati mwingine lile jambo lina maandiko mawili, lina nafsi mbili. Moja yasema hilo jambo ni halali, andiko lingine lasema hili jambo ni haramu. Hilo jambo moja lina maandiko mangapi? Mawili. Andiko hili limehalalisha, andiko hili limeharamisha. Na haya maandiko mawili hayakuwafikia watu wote. Kuna watu lililowafikia lile la uhalali, la haramu halikuwafikia. Kuna wengine lililowafikia lile la kuharamisha, la kuhalalisha halikuwafikia. Kukapatikaniwa tayari hapo kuonekaniwa kwamba hili jambo ni lenye kuchanganya, ambao haya ndiyo Mtume aliyosema kuna mambo yanachanganya. Sasa hizi ni katika zile sababu ambao hufanya jambo lionekane la changanya, na ni katika zile asbabul ikhtilaf pia ambazo zafanya dunia nzima. Utaona hapa labda kuna watu wameshika hivi, huku hawakushika, kule wanafanya vile, huku hawafanyi. Sababu huwa zinazunguka katika hizi ambazo hizi nitakazotaja ni baadhi tu, lakini ziko nyingi zaidi ya hizi. Hii ni sababu ya pili. Au sababu ya tatu, maandiko mawili, na yale maandiko mawili yamekuja kwa pamoja, yote tu yapata. Hili lasema ni halali, andiko hili lasema ni haramu. Na sisi ambao yametujilia si mahodari wa historia, hatuijui historia vizuri, kwa ajili hiyo hatujui ni ipi nasikh, ni ipi ambayo ilimfuta mwenzake. Je, hili andiko la uhalali kulingana na historia ndilo lilokuja la kwanza, halafu baadaye likaja la haramu likamfuta huyu, ama hili la haramu ndio lilikuja kwanza, baadaye likaja la halali likamfuta huyu? Tukawa tumechanganyikiwa, hatujui lipi lilitangulia mwanzo, kwa sababu an-nasikh wal mansukh ni katika mambo ambayo yamefanyika katika Qur'ani, katika Sunna, na Mwenyezi Mungu ametaja ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ametaja hatufuti, kuna kitu chaitwa kufuta, hatufuti aya au tukawafanya watu wakaisahau aya ile, ila tuna hikma hapo. Hikma yetu na'ti bi khairin minha, tulifuta kwa sababu tulete khairi kuliko hiyo, Tulifanya watu wakasahau kwa sababu tulete khairi kuliko hiyo, au mithliha, au si kwamba tulete khairi kuliko hiyo, tulete ambayo yafanana na hiyo na ina unafuu kidogo. Kwa hiyo kuna kitu kufuta. Sasa zile nafsi mbili zimekuja zote, hatujui ni ipi iliyomfuta mwenzake. Lile jambo likaonekaniwa ni jambo lenye kuchanganya, hatujui tuseme ni hivi halali wala hatujui tuseme kwamba ni haramu. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne katika sababu jambo kuonekana la changanya ni kwamba wakati mwingine lile jambo halina nassun sarih, halina andiko la wazi wazi, hakuna. Kila ukitafuta andiko la waziwazi, sasa wewe washika mashaf watafuta andiko la waziwazi la miraa, utalitoa wapi? Watafuta kabisa wapi Mwenyezi Mungu amesema miraa ni haramu, miraa ni haramu, huwezi kupata. Sasa na mifano iko mingi katika mambo ambayo hayana maandiko ya wazi wazi. Sasa kwa kuwa halina andiko la waziwazi, ikawa watu wanachukua katika mafuhumu ya umum, wanachukua katika qiyas. Hapo sasa wanazuoni kwa wanakhtalifiana, wengine tena waseme mimi naona hili kila nkilikisia naona halina neno, wengine wasema mimi naona hili tukilikisia na hili litakuwa halifai. Tayari kapatikaniwa kuonekana ni jambo la kuchanganya. Sasa hizi ni katika sababu ambazo hulifanya jambo likaonekaniwa ni jambo la kuchanganya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba haya mambo ya kuchanganya yapo, la halali lajulikana, na la haramu lajulikana, lakini hapo katikati kuna mambo ambayo yachanganya, watu wengi hawayajui. Mtume asema, na kama tulivyosema, ikiwa wengi hawajui, maana yake wako wachache ambao wanajua. Sasa katika hali hii ya haya mambo ambayo tumeyataja kwamba yanaonekaniwa ni yenye kuchanganya, katika hali hii kunakuwa ni dharura kupatikaniwe mwanachuoni hata kama ni mmoja, ambaye atakuwa katika hao wachache ambao watu wakichanganyikiwa yeye wajua. Kuna dharura kupatikaniwe wasomi, kupatikaniwe wacha Mungu ambao watu wengine wakitatizika, sasa hili jambo ndio vipi hili, wajua maandiko mawili hapa itakuwa ni halali. Yeye atakuwa ni katika wale ambao wanajua kwamba hili ni halali ama ni haramu, ili awabainishie watu kwamba nyinyi muona hili la wachanganya, hili lisiwachanganye, mimi nimelijua hili ni haramu, mimi nimelijua hili ni halali. Iko haja hapo ya kwamba kupatikaniwe mwanachuoni ambaye atakuwa akiwafafanulia watu yale masala yalivyo. Na wakati mwingine katika mambo ambayo hufanya jambo lionekaniwe linachanganya ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanajulikaniwa uhalali wake. Mimi hii kanzu yangu mathalan, kanzu ni yangu na hakika ni halali yangu. Huo uhalali hauwezi kugeuka ukawa uharamu mpaka kupatikaniwe uhakika kwamba hii kanzu kumbe haikuwa halali yangu, bali ilikuwa ni nini kwangu? Ni haramu. Na uhakika huo bila shaka hakuna, kwa hiyo itabakia kuwa ni halali yako. Na kuna mambo mengine yanajulikaniwa ni haramu, anajua mtu kwamba hili jambo ni haramu kabisa. Kama mfano mdogo, nguo ya mwenzako, ikiwa yako una uhakika ni halali yako, na ya mwenzako sina uhakika kwako si halali, ni yake. Haiwezi kuondoka ule uharamu kwamba usikurubie nguo yake mpaka ibainike kwamba kwake ilikuwa si halali, na hiyo ni ngumu kubainika. Kwa hiyo kuna mambo yanajulikana kwamba hili ni la haramu na hili ni la halali, na likiwa lajulikana kwa uhakika haiwezi kuondoka mpaka kupatikaniwe uhakika. Sasa katika haya huja ikatokea jambo mtu likawa limempata ndani ya nyumba yake. Mimi katika mfuko wangu wa kanzu hapa pengine nina shilingi 1000 na nyumba yangu ni benki yangu.
Naweka pesa zangu huko, nimeingia ndani ya nyumba 1000 nayo, lakini naona 1000 nyingine pale. Haya, namuuliza mke wangu, yako hii ni hasi yangu na nyumba benki yangu, bila shaka itakuwa hiyo ya nani? Yangu. Kwa hiyo maadam iko katika milki yako, huwa pia nao yaonekana haichanganyi hii, ni yaonekana kwamba hata hii pia itakuwa yako. Lakini uzuri katika jambo kama hilo ni kujichunga na kuliepuka, hata kama maadam ana wasiwasi, lakini mimi sijaweka hichi kitu, uzuri ni ujichunge nacho. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu hata kama kiko ndani ya uwezo wake, ana uhakika nacho ni halali, lakini mbona kama hata Mtume yuepukana nacho. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, inni la anqalibu ila ahli, mimi wakati mwingine huwa narudi nyumbani kwangu, yani Mtume, fa ajidu tamrata saqitatan ala firashi, saqitatan ala firashi, nikaipata tende imeanguka katika tandiko pale nyumbani, kijitende moja hivi. Fa arfa'uha liakulaha, ninaishika na inyanyua ili nipate kuila. Thumma akhsha an takuna min as-sadaqati fa ulqiha, alafu naogopa isije katika tende za zaka hizi, na masharifu Mtume wetu sallama hali zaka, naogopea isije ikawa katika tende za zaka, na iacha. Kweli iko ndani ya nyumba yangu, inawezekana ni halali kwangu, lakini kwa kuwa kumepatikaniwa kama kuchanganya kidogo, uzuri ni ufanye nini? Uache lile jambo ambalo linakuchanganya. Na imethubutu kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam usiku alikosa usingizi, ikawa yuko macho amekesha. Sasa baadhi ya wake zake wakamuuliza, usiku wewe jana ukulala, ulikesha, kulikoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa wale wake waliomuuliza, akamwambia, inni kuntu asabtu tamratan tahta jambi, mimi niliona tende katika ubavu wangu, niliona tende, fa akaltuha, nkaila. Kwa sababu uwazi ni kwamba kitu kikiwa hapa tena ubavuni mwangu, bila shaka hicho kitu sawa kwangu kukila, lakini tumesema ubora ni ufanye nini? Jiepushe nacho, kwa sababu pia kinao namna ya kuchanganya ikiwa huna uhakika. Mtume akasema, mimi nilipata tende katika ubavu wangu, fa akaltuha, nkaila. Wa kana indana tamrun min tamri sadaqa, na nakumbuka kwamba humo ndani ya nyumba kulikuwa na tende katika tende za zaka. Fakhashitu an takuna ma'ahu, sasa kule kukesha ni kwamba naogopea isiwe ile niloila katika zile tende za nini zile za zaka. Nimekosa usingizi usiku kucha tu, naogopea isiwe ile tende niloila ni katika zile tende za zaka. Na ndio twarejelea tena, hata kama jambo liko ndani ya milki yako, lakini hapana, hichi kitu pengine ardhi yako, katika hali umeleta mafundo achimbe misingi, umeona amana zimezikwa chini, kweli yako, lakini usawa katika boma langu nchangu, lakini hii si mimi niloweka. Ubora ni ujiepushe nacho kitu kile, ubora ni ukiache, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yatufundisha. Na kukipatikaniwa katika kile kitu uharamu, kitu asili yake ni haramu tangu mwanzo, kama nyama ya mnyama yoyote asili yake kwako ni haramu mpaka huo umeinunua. Hata ukaona kuku pale yuapita, asili yake kuku yule kwako ni haramu maadamu si wako, ni mpaka huo umemnunua kwa mwenyewe ndio atageuka kwako ni halal. Asili katika nyama ni haramu mpaka iwe umeimiliki, umeinunua, wamfuga wewe, wako umeletewa zawadi, hapo ndio utageuka ni halal. Au kama katika masala ya tupu, asli ni kwamba kila mwanamke kwako ni haramu. Ambaye kwako atageuka awe halal ni yule ambaye umemtolea mahari ukafanya nini, kamuoa. Lakini asli kabla ya hapo hata huyo ilikuwa kwako nini? Haramu. Sasa katika mambo ambayo asli yake alikuwa ni haramu, Ikipatikaniwa kuchanganya kidogo, utaregea ule uharamu. Patikaniwa kuchanganya kidogo, basi lile jambo litaregea katika ule uharamu wake. Na ndio Mtume akatufundisha katika wale ambao wanakwenda kuinja, anakwenda mwituni kwenda kuinja wanyama, anatumia mbwa, anatumia mishale. Mbwa akimtuma katika zile sharti zake tulizoelezwa katika fiqh, mbwa aende akamshikie, na unaruhusiwa kula ukitimiza zile sharti ulichoshikiwa na mbwa. Akifika pata ule mnyama alipoumwa na mbwa wake, kuna na kwingine ameumwa na sivyo vile ambavyo ni meno ya mbwa wake, na yuatatizika, kilichomuua ni kuumwa hia huku ama ni kuumwa hia aliyoumwa na mnyama wangu. Kwa kuwa ilikuwa tangu mwanzo nyama kwako tumesema ni nini? Ni asli ni haram, basi ule uharamu utaregea maadamu kushapatikaniwa kutatiza. Sema alomuua si mbwa wangu, ni hili la huku lengine, kwa hiyo kwangu hii si halali. Acha. Umempata amedungwa mshale, lakini mshale ule wako huko na huo huko, haujui aloutuma nani. Kwa hiyo hujui wako uliomuua ama ni ule mwingine, utaregea ule uharamu, ili tu Muislamu asiingie katika mambo yenye kuchanganya akachanganyikiwa. Na mwisho tutaelezea hatari ya mtu kuyafuata haya mambo ambayo yanachanganya. Na hata katika sala pia inarudi ile asli. Mtu ikiwa ametawadha akaja kwenye swala, ana uhakika nimetawadha, uhakika kabisa. Alipokuwa ndani ya swala tumbo likamguruma nguruma, akaanza kujishuku, mimi nimetoa upepo ama bado, udhu nao ama sina. Maadamu una shaka, itarejelea asli, udhu bado unao, mpaka uwe na uhakika kwamba huna. Na yule bwana alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia hivi, alimwambia mimi nikiwa kwenye swala wakati mwingine nashuku kama. Mtume alimwambia usitoke kwenye swala hatta tajida sautan au tasmaa riha, hatta tasmaa sautan au tajida riha, mpaka usikie sauti ya ule upepo au upate harufu. Hapo itakuwa kuna wasiwasi tena kwamba mtu ametoka na upepo? Wasiwasi hakuna, hapo ndo udhu umetanguka. Maadamu bado uko kwenye wasiwasi, inarudi ile asli. Kwa hiyo chochote ambacho kina asli hapa nyuma, ikifika wakati wake wa kuchanganya, itakochukua nafasi ni ile asli ambayo ilikuwa iko pale nyuma. Na wakati mwingine hawa ambao wanayaendea yale mambo mutashabihi, yale yenye kuchanganya, ni watu ambao wanakwenda moja kati ya njia mbili. Ima yuwaendea yale mambo kwa sababu yuwaitakidi tofauti na yalivyo, yuwaitakidi kwamba watu waona hati hili jambo ni haramu, vile tu alikutajwa kwenye Qur'ani, lakini hili ni halali, hili bwana, hili lafaa hili. Kwa hiyo anavyochukulia yeye sivyo ilivyo. Kwa hiyo yuwaliendea jambo ambalo la changanya, na madai yake ni kwamba watu waona halifai, mimi naona lafaa, au watu waona lafaa, mimi naona halifai, namna kama hiyo. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, kuna watu wanajiepusha na kuyafuata mambo hayo, wanajiepusha kabisa ili tu wapate kuziokoa dini zao, wapate kuzisalimisha dini zao. Watu hawa ndo ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewasifu katika kipande kile cha mbele cha hadithi. Tukiendelea, Mtume aliposema famanittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, yoyote atakayejiepusha na haya mambo ya kuchanganya atakuwa ameisafisha dini yake na heshima yake. Jambo lolote ukiona la kuchanganya liepuke, usiliendee, kumbe unavyolichukulia ni kinyume na nilivyo. Liepuke. Na lengo lako la kuliepuka Ni kwa ajili usiingie katika mambo ya haramu. Hawa ambao wanaepuka yale yanayochanganya ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu akisema, hawa wanaoyaepuka, jambo likikuchanganya liepuke. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, likutialo shaka liache. Mtume asema lifuate lile ambalo halikutii shaka, tenda hilo. Mangapi ambao hayakutii shaka? Fanya hayo. Likutialo shaka, chana nalo. Hichi kitu watu wafanya, lakini kweli chafaa hichi? Maadamu una shaka chafaa makifai, kiache. Fanya yale ambayo huna shaka nayo, na ni mengi mno. Hakukuwa na haja ya wewe kuyafuata yale ambayo kwamba yana shaka, hakukuwa na haja hiyo kabisa. Sasa Mtume amewasifu wale ambao wanajiepusha na mambo yanayochanganya, akasema hawa dini zao zitakuwa safi na heshima zao zitakuwa safi. Maana yake dini yako haitokuwa na matatizo na hakuna mtu atakaye kuvunjia heshima wewe, kwa sababu umejiepusha na yale mambo ambayo yafanya nini, yanachanganya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hii nukta ya kwamba hawa wenye kujiepusha watakuwa wameisafisha dini yao, imepokewa katika riwaya nyingine al-Imamu Tirmidhi kwamba Mtume amesema, faman tarakaha, atakayeacha mambo yanayochanganya, istibra'an lidinihi, kwa ajili ya kuisafisha dini yake, wa irdhihi, na heshima yake, faqad salim, huyo ndiyo mtu ambaye amesalimika. Sikiza vizuri haya maneno. Ukiona jambo la kuchanganya ni halali ni haramu, lafaa halifai, Mtume asema wale wenye kujiepusha nayo mambo hayo wakayaacha kando, hawa ndio ambao wamesalimika. Na hapa wacha nipige mfano mzuri ambao wenyewe wote watakasirika. Mfano wa mgokaa na mira, mtu na dadake, mandugu wawili hao. Mira ndo mkubwa, mgokaa ndio mdogo wake. Lakini ni kama ambaye huyu mdogo ana akili nyingi kumliko mkubwa, kwa sababu ni kama ambaye watu wamfuata yeye zaidi hata kumliko yule nani, yule mkubwa wake bwana Miraa. Kila siku mzozo ulioko kwenye miraa na kwenye mgokaa, ni halali ama ni haramu? Ni halali, ni haramu, kila siku. Sasa wale ambao wenyewe waupenda, wewe ukiwaambia ni haramu, kwa ufupi tukwambia tupe andiko, tupe aya, tupe hadithi. Akijua wazi maandiko hayo ya wazi hakuna, kama tulivyosema nyuma, hakuna. Ni kiasi itakayotumika kwamba hii kiasi chake ni kama hii, hii imekatazwa, ila ni hini na ila hii hapa ipo, kwa hiyo itakuwa ipi ya hukumu yake kama ile. Ni kiasi tu. Sasa mzozo umekuwa hapa. Yule anayejiepusha yule sasa, kwa kuwa ni jambo la changanya, yule anayejiepusha kwa kuwa la changanya, mimi naachana nalo, sina shughuli nalo. Mtume asema huyo ndo atakayesalimika. Sasa huyo yule ambaye yasema watu tu ndo wanaona haifai, lakini haina neno bwana, hii haileweshi, sijui kitu gani. Hawa ndio ambao watakuwa wanaendea mambo ya kuchanganya na wanayadhania sivyo yalivyo, wanadhania hayana neno, kumbe labda neno yanalo. Kwa hiyo wale wanaojiepusha ndio ambao watakuwa wamesalimika. Na kuna wakati mwingine jambo laweza likawa watu ndo la wachanganya, lakini wewe na wajua kwamba kwa Mwenyezi Mungu yuwajua mimi alinichanganya. Kama jambo la kutembea na mwanamke, sikutembea ile kustarehe, yaani kutembea barabarani imeshikana mikono. Na wanawake wetu wa Kiislamu wavaa ninja, ama sio? Sasa amejistiri vizuri, amevaa ninja. Watu wakimuona, wakikuona wewe pita na yeye, kuna wengine ambao tayari litawachanganya, wataanza kuambiana Said Omar sikutaje bwana. Wataanza kuchanganyikiwa. Kwema leo. Wewe jua fika huu mimi ni mke wangu huyu. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba huyo hapo kando ni nani wewe? Ni mke wako. Katika hali kama hii, ikiwa huna wasiwasi basi mwenyewe endelea, lakini kuwatoa watu wasiwasi ni bora zaidi. Kuwatoa watu wasiwasi bora zaidi. Na hili alianza kulifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika siku ambayo alikwenda kutembelewa na mke wake Safiya bintu Huyayyin. Mtume yuko itikafu msikitini. Mtume ameketi itikafu msikitini, mkewe akaja kuongea na mtume, na ulikuwa usiku. Kazungumza na mtume, alozungumza nao, kisha mwenyewe enda zake. Mtume akaona wacha nitembee na mke wangu nimsindikize kidogo. Katika hali ya kutembea naye, sehemu zinagiza, ghafla kidogo kukatokea watu wawili ama mmoja yuaja. Mke wa mtume akajeka vizuri. Wale watu walipoona ni mtume wakapita kama ile kiheshima, kama ile jamaa Mtume akahisi hawa wasije baadaye ili jambo likawachanganya, wakaona kwa nani yule, kwa nani? Na shetani yamzunguka mwanadamu kama damu inavyomzunguka. Ama sahaba wana imani kubwa na mimi, na ndio maana wameniamini. Lakini shetani anaweza fanya kitendo chake, akaanza kumtia mtu wasiwasi. Umeona, mtume akamwambia yule bwana alokuwa akipita ama hao mabwana ile, akamwambia njoo njoo njoo, akamwambia innaha Safiya bintu Huyay, mwangalie vizuri bana, mke wangu Sofia huyu. Lengo la kumwambia hivyo nini? Mke wangu Sofia huyu ni kuwatoa kule kuchanganyikiwa. Sasa mtume kwani alikuwa na shaka kwamba Mwenyezi Mungu ajue yule ni mkewe? Ajua, na yeye ana shaka kwangu mimi ili alichanganyi, lakini kuwatoa watu wasiwasi ni uzuri zaidi. Na wakati mwingine ni haya tu ndio ambayo atakaniwa hapo ifanye kazi, hata kama si lengo lako kuwatoa watu wasiwasi, lakini wakati mwingine ni haya. Imepokewa kwamba siku moja Sayyiduna Anas radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume, ametoka nyumbani kwake kwenda kuswali Ijumaa. Kumbe Ijumaa ishaswaliwa. Manake masiku hayo si kama masiku yetu. Nikiangalia saa yangu saa 8 kasrobo, najua moja kwa moja hapa kushafanya nini? Shaswaliwa. Saa 7 kamili ndio watu waswali Ijumaa. Saa 8 kasrobo hii, watu hata washatoka, hata wenye kula washakula. Lakini wakati huo na maspika hakuna na nini, ametoka enda kuswali Ijumaa. Riwaya inasema akifika njiani akaanza kuona watu, na ni sahaba Mtume, akaanza kuona watu washaswali hata washaregea majumbani. Akaona haya, akaona haya kwamba mimi nijitokeze mbele za watu alafu watu waanze kuona. Akatafuta nyumba akajificha, watu hawamuoni. Kisha ikawa yuwasema, man la yastahyi minan nasi la yastahyi min Allah, asiyeonea haya watu basi pia hawezi kumuonea haya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona kulingana na wakati wetu wa adhan tayari nishachukua dakika 5, na hata nikisema niendelee sitoweza kuyamaliza ambayo nimeyapanga kuyazungumza katika hadithi hii. Na tunao wakati wetu wa maswali baada ya adhana, sitopenda wakati huo tuukose. Insha Allah Taala tuweke kikomo katika hadithi hii ya kwamba tumekomea hapa, kwamba wale wanaojiepusha na mambo yanayochanganya ndio ambao wamesalimika. Tuweke hichi ndio kikomo, ili tutakapokutana katika wiki itakayofuatia tuendelee mbele kwamba waman waqa'a fil harami waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, wale ambao hawajiepushi na yale mambo ya kuchanganya wanayafuata wataingia katika haramu. Tuwe tutaimalizia hii hadithi na tuweze kusonga mbele. Basi haya tulioyazungumza ndugu zangu ni taufiki ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumepata ni Mwenyezi Mungu ndo aliotujalia tukapata, ikiwa tumekosa hilo ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.